Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, inasemekana hakuna mdudu ambaye anaishi kwa shida sana kama chawa, kwa sababu chawa akikosa uwepo wa binadamu basi moja kwa moja atafariki. Sasa hapa inatakiwa uwe makini sana. Hata wewe pia ukileta mizinguo na chawa akapata mtu mwingine ambaye amenona, basi lazima atakukimbia na kwenda mahara pengine. Bwana, jambo kubwa ni kwamba jana Dr. Kumbuka aliweza kupata wasaha wa kuweza kushika mic na kuweza kuzungumza. Lakini moja ya nafasi kubwa ambayo aliweza kuitumia ni kuweza kusogelea meza ambayo alikuwa amekaa mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na hapo ndipo ambapo naweza nikasema Dr. Kumbuka wengi tunamtambua kabisa kwamba huyu mwingi wa maneno ambaye kiukweli anaweza akazungumza mpaka watu wote mkabaki midomo wazi. Tunatambua kabisa kwamba awali kabisa Dr. Kumbuka alikuwa upande wa Diamond Platnumz na baadaye tuliweza kuona ameondoka, lakini safari yake naweza nikasema imekuwa ni ndefu zaidi. Hata kabla ya kuwa upande wa Simba aliwahi kuwa upande wa pili, kwa maana ya kwamba hakuwa akimsapoti Simba na alikuwa akimzungumzia vibaya, lakini mwisho wa siku aliweza kurudi kwa Simba na hata kuweza kufanikiwa kuweka profile picture katika ukurasa wake wa Instagram, picha ya Bisandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, na hivyo basi alikuwa akimsapoti Simba. Lakini mwisho wa siku tuliweza kuona alirudi tena kwa Konde. Huko ndiko ambako naweza nikasema sasa hapa unaweza ukaona maisha yanavyobadilika, lakini maisha yamezidi kwenda na aliendelea kuzungumza mambo mengi zaidi akiwa upande wa Konde, na hatimaye sasa kwa usiku wa jana naweza nikasema Dr. Kumbuka aliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na nguri wa muziki wa Bongo Flava, King of Pop Diamond Platnumz Simba. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Sasa hapa naweza nikasema nakuletea story ambayo kiukweli wewe mwenyewe utaishangaa. Baada ya Dr. Kumbuka kuweza kupewa na wasaa kuweza kushika mic, ndipo ambapo aliweza kuzungumza na kuweza kusogea katika meza ya nguri wa muziki. Sasa baada ya hapo, kama ambavyo tunamtambua Simba amekuwa ni mtu ambaye kiukweli mwenye nafsi ya pekee yake sana na amekuwa na moyo wa kuweza kusaidia sana, na mwisho wa siku Dr. Kumbuka alipoweza kusogea katika meza ya Diamond aliweza kumkabidhi pesa, na tunatambua kabisa kwamba alimkabidhi dola 100, ambao tunatambua dola 100 ni zaidi ya shilingi 200,000 na zaidi. Sasa hapo ndipo ambapo unagundua Simba akiwa anamwaga mpunga, na tunatambua kabisa kwamba chawa siku zote dawa yao ni chambi chambi. Kwa hivyo naweza nikasema Simba alikuwa amekwisha weka mtego. Baada ya hapo aliweza kumkabidhi na kiasi kingine cha pesa za Kitanzania, sijajua ilikuwa ni taslim shilingi ngapi, lakini alifanya hivyo. Na baada ya hapo ndipo ambapo tunakuja kuona sasa katika peji au ukurasa wa Instagram wa Dr. Kumbuka ameweza kufunguka mambo mengi na mazito akiweza kumzungumzia Simba. Anakuambia hivi: nikiwaga MC huwaga sina kazi mbovu mbele ya mabosi. Asante sana bosi, akamtagi Diamond Platnumz Simba kwa upendo na kuombea kila laheri katika tuzo zako za BET Best Africa. Akasema ushindi wa kishindo, nina imani na wewe bosi. Akamtagi tena Diamond Platnumz, akaweka emoji ya kushukuru kwa maana ya asante kwa ile mitonyo aliyoweza kumtunuku. Sasa hapa unaweza ukagundua kabisa kwamba kama ambavyo nimekwambia kwamba Simba aliweza kujaribu kuweka chambi chambi kidogo ili kuweza kunasa madini yake, na naweza nikasema siku zote wanakwambia mkono ukiwa sio mzito basi kuna baadhi ya vitu ambavyo utavipata au watu wataweza kuzungumza hata yale ambayo walikuwa hawajapenda kuzungumza. Na Simba baada ya kufanya hivyo ndipo ambapo unakuja kugundua sasa Dr. Kumbuka anaanza kufunguka mambo mazito na kusema kwamba anamwombea heri aweze kushinda. Moja kwa moja usishangae sasa kuweza kuona mkono umekatwa kule upande wa pili, na Dr. Kumbuka sasa akawa ni msemaji wa Diamond Platnumz kama vile ambavyo tunavyomtambua Chawa Pro Max ambaye yeye mwenyewe alijitambulisha na kusema kwamba hayupo tayari kuweza kuona mtu yoyote yule anamzungumzia Diamond Platnumz Simba kwa ubaya, kwa sababu anaamini unapomchezea Simba unakuwa unaugaragaza mkate wake chini kwenye vumbi, unahisi yeye atakula nini, unataka chawa huyo afe. Hapa namzungumzia B Level Bar mtaalamu fundi majumba. Sasa Naweza nikasema Dr. Kumbuka amefanya kitu kizuri kwa sababu tukizingatia kwamba taifa zima kwa ujumla kwa sasa tumeweza kuungana kuweza kuhakikisha tuzo hii ya BET inaweza kurudi nchini Tanzania baada ya muda mrefu kidogo. Wa Tanzania wana kiu sasa ya kutaka kuona mafanikio na wanaleta heshima ya mziki wa Bongo Flava. Mimi kiupande wangu naweza nikasema nampa respect sana Dr. Kumbuka kwa kile alichokifanya, licha kwamba baada ya kuweza kuona amepata sasa chambi chambi ndipo ambapo aliweza kufunguka hayo yote. Sasa mimi naweza nikasema tu wakati mwingine mambo kama hayo inapaswa kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, lakini tukiachana na hayo yote, Dr. Kumbuka amefanya jambo zuri na hakuna ubaya, kwa sababu siku zote kila mmoja anafanya vitu hivi kwa interest ya kitu fulani. Sasa kama mtu anakuwa amekaa kimya hafanyi harakati kama hizo, basi ndio maana unakuta vijana wanahangaika huku na kule kuweza kuona ni kwa namna gani sasa hata mkono wao unakwenda kinywani. Basi pale ambapo unaweza ukawabariki na wao, basi wataweza kuzungumzia na kuweza kufanya kila kitu ambacho kinakwenda vizuri. Kiukweli naweza nikasema kama ambavyo tuliweza kuona kulikuwa na mjadala mwingine ambao ulikuwa ukiendelea kwamba Dr. Kumbuka hapa pia vile vile kuna yule anayejiita DC wa Instagram Mwijaku, hawa wote wakiwa upande mmoja, lakini pia vile vile bila kuwasahau watu kama Kerema Stoli, wanakwambia wote hao kiboko yao ni mtu mmoja tu, Bilevoba fundi manyumba mtaalam. Sasa kama Dr. Kumbuka atakuwa upande wa Simba, na pia vile vile kama ambavyo tumeona pia Mange Kimambi yupo upande wa nguri wa muziki Diamond Platnumz, lakini pia vile vile Bilevoba, Dr. Kumbuka, Mange Kimambi. Jiulize nini kinakwenda kutokea? Kuna balaa linakwenda kutokea hapa, kwa sababu hawa watu wote ni fulu mkazuzu, kwa maana ya kwamba beki zinakaba zote, hakuna beki yoyote ile ambayo ina lose position. Mimi kiukweli naweza nikasema Dr. Kumbuka amefanya jambo zuri, lakini pia vile vile amekwambia Simba anastahili kuweza kupata tuzo hiyo ya BET, na anakwambia ana uhakika Simba hawezi kutuangusha Watanzania kwa sababu ana uhakika kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia vile vile anaamini kabisa kwamba hii tuzo na kwa vile ambavyo Watanzania tumeamua, basi itarudi na kuweza kutunufaisha taifa zima kwa ujumla, kwa sababu tunaweza tukaona mchango mbalimbali kwa maana ya watu ambao wameamua sasa kuweza kuiachia. Mimi naweza nikasema nawapa respect sana, lakini pia vile vile kila mmoja anatambua nini hasa ambacho Watanzania wamekusudia kukifanya kwa sasa. Mambo mengine kama haya yanakwenda vizuri, lakini pia vile vile naweza nikasema Dr. Kumbuka ni mmoja wa mabalozi ambao sasa wamejitolea kuweza kuhakikisha tuzo hii inakuja nyumbani, iwe kwa kupiga kura wa Tanzania au iwe kwa candidates special ambao ni wanachama wa BET. Hivyo basi sisi tutaendelea kufanya lile ambalo linaweza likatufanikishia tuzo hiyo kuweza kuja nchini, lakini pia vile vile tutafanya kile ambacho tuna uwezo nacho na tunachoamini kabisa kwamba baada ya kufanya hiki tuzo hii itakuja. Mimi kiukweli naweza nikasema Watanzania wameamua na bila shaka tuzo hii itakuja kwa sababu Simba ni mtu ambaye anatuhakikishia mengi. Lakini big news ni kwamba pia wale waandaji wa tuzo za Grammy kupitia peji yao rasmi wameweza kumpost Diamond Platnumz. Sasa hii ikiwa ni maandalizi tu na wala albamu haijaweza kutoka, na Simba alituambia albamu ya mwaka huu ikitoka, amini kabisa kwamba Grammy inakuja nchini Tanzania. Sasa get tuned kwamba tuzo itatua na muda si mrefu mambo yatakwenda sawa. Nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na hili la Dr. Kumbuka. Lakini kwa mbe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.